Kayoko yuko wapi?
Ilikuwaje kwani Kayoko
Kayoko yuko wapi?
Kayoko kwenye dabi.
alifanyaje Kayoko? Nipe kipengele cha Kayoko alifanyaje?
Yuko wapi Kayoko?
Kwanza Simba ndio wataki kumsikia Kayoko kabisa.
Alifanyaje?
Vipi wewe dabi kuangalia?
Sasa ndio tunapokuja hapo. Kwa hiyo kumbe imeenda ile ya Kayoko ndio inarudi, si ndio maana yake?
Ah, mimi sijui.
Baada ngoja, baada ya kusema watakuwa wanatembeza sanda. Kwa sababu kuna watu walitishwa wakazambia sasa hivi waamuzi msipochezesha vizuri siku tutakuja kuwavisha sanda.
Mpira uchezo.
Yeah. Kwa hiyo ina maana waamuzi hao wanaogopa sasa hivi. Kwa hiyo tutawalaumu sana kwa sababu kuna kitu washaambiwa.
Tutang'oa viti tena, au sio?
Washaambia mtakuja kuvalishwa sanda. Kwa hiyo nani raia wanaogopa sanda.
Ibra Kasuga. Unajua mimi binafsi mimi nasimamaga katika upande wa marefa katika mpira wetu wa Tanzania. Yaani napona uongozi wa Simba au shabiki wa Simba au wa Yanga, uongozi wa Yanga kilalamikia marefa. Mimi unajua mimi nimekaga, ukitoa ushabiki kuna muda nakaga hivi. Katika timu ambazo kidogo ukiangalia kama zina upendeleo katika na maamuzi ya marefari ni hizi Simba na Yanga. Kwa hiyo unapoinyoshea kidole Simba kwamba marefa amebeba Simba sijui hivi na hivi, na tukianza kuchambua upande wako na wewe tutakuta madhaifu. Jana alikuwepo Kevo hapa, alisema idadi nyingi za refa alichezesha mechi nyingi, si ndio?
Kevo.
Lakini tukaja kufanya research tukaja kugundua Andaragiga nani huyo?
Arajiga.
Arajiga kachezesha mechi nne.
Ahmed Arajiga.
Kachezesha mechi nne za Yanga. Umeona? Kwa hiyo kuna udhaifu ukiongelea upande wa Simba, pia tukianza kukufuatilia na wewe na yeye kila mtu ana risiti zake, na ndio maana mimi nasimamaga sehemu moja.
Kila mtu akitoa risiti.
Hizi Simba na Yanga sisi sote kulalamikia marefa kwa sababu sisi ndo watu pekee ukichunguza mpira wetu tunafaidika na hao watu. Kwa hiyo sisi tuwaache, tuzione Kagera Sugar, sijui Mtibwa, si Namungo, hao ndo walalamike na marefa, sio sisi.
Inawezekana imeuma ndio maana watu wameanza kuongea.
Ah, uiume vipi? Wapambane wao. Alafu kuna kitu nilikuwa naomba kwa bodi ya ligi. Ifikie kipindi sasa sisi hapa au sisi waongeaji au watu wa maoni tuwekee sheria, yani tuwekee sheria kali. Tuache kuwasema marefa watutatua nje ya leli.
Sheria zipo hasa kwa viongozi.
Yani hata sasa hadi kwa sisi mashabiki sisi tunaongea ongea huko maliga.
Hasa kuna sehemu tutashinda wewe, tutakufungia tu usije uwanjani ukifanya vurugu.
Ah, kwa sababu angalia kama refa Fatuma nani dada wa juzi Amina yule.
Yeah.
Huyu alipangwa anachezesha ile mechi, si ndio?
Amina Kyando.
Wakaanza kumtia pressure ya mapema, ilisababisha mpaka refa abadilishwe. Yule mtoto akaweka pembeni. Kwa hiyo umempotezea ugali wake, kama kuna posho yote anapata, umempotezea kwa maneno yenu nyinyi.
Wamepotea. Hivi Yanga waishawahi kupiga pressure mpaka kwa komiteta. Alikuwa Mpenja. Walipiga pressure kama ilivyosema Mandala, Simba na Yanga bana. Nani? Of course Ken na Aidani ilimkuta Simba na Yanga bana. Simba na Yanga wakiamua jambo, kuna mtu anasema hizi timu zimeingia kwenye utamaduni, ni sehemu ya maisha yetu, ni kama dini au kabila, watu wanaishi navyo.
Wakiamua jambo ni jambo. Na si ndio maana nikasema tu si ndio
Bana, haya yote tunazungumza kuhusiana na waamuzi. Jambo hili lilichagizwa zaidi na andiko ambalo liliandikwa na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe hapo jana, na andiko la Ali Kamwe na ambalo liliandika lilisomeka hivi: leo 90% ya mijadala iliyofanywa kwenye vipindi vya michezo, wachambuzi wamejadili kuhusu makosa ya waamuzi kwenye mechi ya Kolo. Na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi ya 10 mfululizo. Kila mechi ya Kolo huwa na mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayowanufaisha Kolo akupata ushindi. Mara wapinzani wanyimwe magoli halali, mara mjadala wa Kolo akifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penati nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanayotokea huwa yanatokea kwa bahati mbaya, kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Tafadhali wenye mamlaka, naamini mnaona na kusikia yanayojadiliwa kuhusu mpira wetu. Hii mijadala inayoendelea sasa kwenye media sio kwamba inapunguza radha ya mpira wetu, bali inatia doa nguvu kubwa mnayoifanya kuhakikisha mpira wetu unapanda na unakuwa na mvuto Afrika. Tafadhali sana, tunahitaji kusikia sauti zenu wenye mamlaka juu ya hiki kinachoendelea kwa sasa. Haiwezekani timu moja tu iwe na matukio ya utata kwenye mechi zaidi ya 10. Hili ni andiko ambalo liliandikwa na Ali Kamwe hapo jana, na ilikuwa ni masaa mawili tu mara baada ya kuwa na sisi tumemaliza Kipenga Xtra, na moja ya video ambayo jana ilikuwa ina malalamiko kuhusiana na waamuzi ilikuwa ni ya Kevo Last Born ambaye alikaa hapa, shabiki wa Young Africans, na akawa akilalamika, na alilalamika pia kwa upande wa waamuzi wanaochezesha michezo ya Simba. Tukizungumza Kolo, Inawezekana mahakamani tukakataana, lakini tunajua ni jina la utani la timu gani.
Ndio.
Kwa hiyo hii iko wazi.
Kama wao walivyokuwa utopolo.
Lugha zetu zinajulikana. Ukitaja Kolo anajulikana, ukitaja utopolo anajulikana.
Haijulikana.
Shughuli inakuwa imeisha. Maswala ya kuanza kusema kwamba Kolo ndo nani au utopolo ndo nani, wewe sio mwanafamilia.
Au wa nyumbani au wa nyumbani au wa nyumbani.
Eh? Au wa nyumbani.
Kuna mtu anaitwa wa nyumbani sasa.
Wa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani.
Nani wa nyumbani?
Ah, yupo hapa hapa nyumbani aendi kokote.
Wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Nsajigwa. Andiko la Kamwe linahusu malalamiko ya waamuzi dhidi ya timu moja, ambapo tunajua timu ambayo imenyoshewa kidole moja kwa moja ni mnyama Simba.
Ni Simba, yeah.
Simba kwa mujibu wao anaonekana kuwa ni mnufaika wa waamuzi. Ali Kamwe anasema kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu.
Yeah.
Wewe kwa tathmini yako, Simba ni mnufaika kwenye haya mapungufu ya waamuzi kwa tathmini yako mpaka hivi sasa?
Hapana. Ni hoja ambayo ingekuwa nzuri sana kama singetoa tuhuma kwa timu fulani. Yaani angeiandika kama malalamiko ambayo yapo au uzembe au mapungufu ambayo yapo kwa waamuzi. Ingekuwa ni hoja ambayo inaeleweka kwa sababu matukio yapo. Lakini kunyoshea kidole kwamba timu X labda ndio inabeba sana, hapo ndipo hiyo hoja inakuwa dhaifu kwa kutokea duniani. Kwa sababu tukitaka turudi michezo mitano tu nyuma, tutakutana na makosa ya kibinadamu au makosa ya waamuzi ambao Yanga amenufaika kwa kiasi kikubwa. Zikata mechi tano zikawa nyingi, hata tatu tukitaka turudi nyuma utakuta hapo.
Mtupe.
Nataka nipe mechi. Mechi ya Dodoma Jiji, magoli mawili ya Yanga, penalti ile ambayo Dube dive hakuguswa akaanguka, Arajiga alifunika, lakini pia goli la nne ambalo lilifungwa na Prince Dube lilikuwa ni offside kabisa.
Yes, hiyo naikumbuka. Arajiga alifunika. Offside.
Au ni magoli mawili ambayo Yanga walinufaika nayo, si ndio? Kwa tayari unakuta hapo ndani ya michezo minne tu tayari kuna makosa ambayo yes.
Kuna goli la mkono, yes.
Oh yeah, kuna goli la mkono dhidi ya Fountain Gate la Ibrahim Bacca.
Yeah, Ibrahim Bacca.
Ilikuwa prison, yes.
Ilikuwa prison, yes, prison.
Hiyo ni ndani ya michezo mitatu ya nyuma. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni hoja ambayo itakiwa aiweke kwa lengo kwamba waamuzi wamekuwa na makosa mengi sana ambayo yanapelekea timu fulani kuweza kufaidika. Na ukizingatia hakuna timu ambayo haijawahi faidika kwa namna yoyote ile. Aidha ulipewa goli, aidha labda ulifanya kosa itakiwa upewe nyekundu ukupewa mkabaki sawa na timu nyingine. Kwa kila mtu ameshawahi kunufaika. Kwa hoja hapa ingekuwa ni kwamba makosa ya waamuzi yapo. Lakini kwa upande wa pili, ukiachana hiyo hoja ya Ali Kamwe, tukirudi hapo hapo kwa waamuzi pia, kuna kitu ambacho watu wanakisahau. Binafsi mimi naamini ni ngumu sana kupata ukamilifu kwa binadamu. Hilo haliwezekani kabisa. Yaani si kwa waamuzi tu, hata huyo Ali Kamwe kwenye majukumu yake kila siku, inawezekana bosi wake tu anamvumilia, lakini mapungufu yako mengi tu, hata kama amwambii, ndio ipo hivyo. Kila binadamu kwenye kila sehemu ambayo anafanya kazi, mapungufu yapo. Kwa namna yoyote lazima tu yawepo ya kibinadamu. Hayo ya kibinadamu yapo sehemu mbili. Kuna mengine ni makusudi na mengine sio ya makusudi. Kwa hata kurudi kwa waamuzi pia kuna mengine ni makusudi na mengine sio ya makusudi. Yapo yale ya makusudi ambayo ukiyazingatia kwenye hayo makosa ya makusudi, unakuta chanzo kimeanza kwa hawa ambao wanalalamika. Mara kadhaa watu hapo huwa wanakuja na tuhuma kwamba waamuzi labda kabla ya mechi aliitwa na fulani sio akafanya fanya hivi. Hizi timu ambazo ndo zinalalamika, wao huwa wanatuhumiwa. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba kosa limefanyika na maamuzi, lakini ukitaka utafute unakuta mzizi ni wao wenyewe.
Wao wenyewe.
Kwa ili kuepusha haya kwenye eneo la makosa ya kibinadamu ambayo ni ya makusudi, na sasa ambao na hongo na vitu vingine kama hivyo, ni club zenyewe kuwa waadilifu.
Wewe unaamini mpira wetu unarushwa kwa waamuzi?
Lisemalo lipo na kama lipo linakuja. Siwezi kuprove kwa sababu sina huo ushahidi.
Wewe unaamini vilabu huwa vinawasumbua waamuzi?
Lakini
Huwa vinajaribu kuwashawishi waamuzi kwenye stori zako vijiweni, simulizi?
hapo, kwa sababu hata hapa wenyewe hapo kila mtu akitaka afungue simu yake, inawezekana kuna muda ashaitumiwa voice note ambao maamuzi labda anazungumza na mtu fulani, au labda mkeka ulitoka wa message maamuzi na chat na kiongozi wa timu fulani, huwa zinasambaa kwenye magrupu humo. Lakini mkiambiwa mthibitishe, watu huwa wathibitishe. Kwa hiyo ni viashiria kwamba haya mambo yapo, ila ukute kuthibitisha ndio kumeleta huo ugumu. Kwa maana narudi pale pale kwamba msingi wa makosa ya kibinadamu ya makusudi, kwa sababu kuna vitu viwili kwenye makosa ya kibinadamu, yapo ambayo si ya makusudi na ya makusudi. Kwenye haya ya makusudi ambayo yanaonekana kwa kiasi fulani, hayo msingi ni hizi hizi timu.
Hizi.
Kwa hawa timu wenyewe wakiacha kutumia nguvu kubwa kwa waamuzi kama ambavyo wanatuhumiwa, wakawekeza tu uwanjani kufanya sajili vitu vingine kama hivyo, hatutasikia hizo kelele. Itabaki tu eneo la makosa ya kibinadamu ambao sio ya makusudi. Lakini wakiendelea hivi, huu wimbo utaendelea kuwepo kila siku.